Tukiendelea ni kwa Mama Taifa Rachel Ruto amethibitisha kujitolea kwa serikali ya Kenya Kwanza kutekeleza mpito na usajili wa asilimia 100 wa wanafunzi kujiunga na shule na huduma bora za afya kwa Wakenya wote. Mama Taifa amesema nguzo hizo mbili ndio msingi wa ustawi wa kijamii na kiuchumi katika taifa hili. Alisema hiyo ni ahadi ambayo pia imetolewa na Muungano wa Afrika.
Akizungumza wakati wa kikao cha 28 cha muungano wa wake wa marais wa bara Afrika kuhusu maendeleo jijini Addis Ababa nchini Ethiopia, Mama Taifa Rachel Ruto alisema Kenya imejitolea kutekeleza mpito wa asilimia 100 na usajili wa wanafunzi wote shuleni. Kulingana na Mama Taifa, elimu itatoa fursa ya uwezo wa kiuchumi na bila shaka itasaidia kupunguza tamaduni zilizopitwa na wakati ambazo husababishia familia umaskini na dhuluma za kijinsia miongoni mwa maovu mengine.
Our children are also faced by challenges caused by dysfunctional families, domestic violence, conflicts, wars, malnutrition, homelessness, sex exploitation, child labor, peer pressure, alcohol and drug abuse, teenage pregnancies, insufficient access to healthcare, and a high rate of new HIV and AIDS infections, to name but a few.
Mama Rachel Ruto alitoa wito kwa wake wa marais waliohudhuria kongamano hilo kupatia kipaumbele elimu ya watoto pamoja na kuwawezesha kupata huduma za kiafya.
By educating our children and giving them access to health services, we open them up to a world of unlimited opportunities and a dignified life. We cannot underestimate the power of educated and healthy girls and boys in our countries.
Mama Taifa pia alitangaza kukubali kwake kuwa mwakilishi wa masuala yanayowakumba watoto nchini Kenya, ambapo atakuwa akipigia debe maslahi ya watoto, hasa ulanguzi, kutelekezwa na kudhulumiwa kwa watoto.
I urge my fellow First Ladies to continue sharing their experiences, insights and best practices as together we are creating an action-oriented platform that enables us to learn from one another as we propel our continent forward.
Giverson Maina, Darubini.